Mtazamaji wa Mnyasa Media, naungana hapa na Dr. Mo, shabiki wa Simba, kwenda kuzungumzia upangwaji wa draw ya mashindano ya Confederation Cup, kombe la shirikisho barani Afrika, wao wakitupwa kucheza na Al Masry katika mtoano wa hatua ya robo finali. Dr. Mo, mambo vipi?
Poa brother, niambie.
Mambo yanaenda?
Nashukuru Mungu.
Bwana, mipango na Al Masry.
Yes, tumefly. Tumefly kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupa kile ambacho ni saizi yako, na wao Al Masry ya kutoka pale nchini Misri ni saizi yetu wana Simba. Katika zile timu tatu ambazo tuli expect, Stellenbosch, ASEC Mimosas na Al Masry, zote tulikuwa tunaweza kuzimudu na tukapata matokeo dhidi yao na tukasonga hatua inayofuata. Mungu si Asumani, sio Dr. Mohamed, Mungu sio Mnyasa TV, umeona ameweza kutupatia Al Masry, kurudisha Misri kwa sababu kila mwaka Simba akishiriki mashindano ya kimataifa lazima akacheze kaskazini, kama umeshagundua. Maana yake Al Masry sio timu ndogo, ni timu nzuri inaijua Simba in and out. Mara ya mwisho tumecheza nao Benjamin Mkapa, tumecheza 2018 tukatoa nao sawa bao 2-2, mchezo ambao ulikuwa na mvuto na tension ya hali ya juu sana. Dr. Mohamed Hamisi alikuwa uwanjani siku hiyo, mvua nyingi, mvua kubwa sana ilinyesha Dar es Salaam na pale uwanjani, na hatimaye ikapelekea umeme kukatika zaidi ya dakika 17 tunasubiria umeme urudi. Umeme uliporudi tukasema huo, kwa lile neno la huo kutokana na ile mechi ya Simba na Al Masry pale Benjamin Mkapa.
Ilikuwa kibabe sana.
Emmanuel Arnold Okwi alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliongoza idara ya ushambuliaji kwenye ile mechi ambayo tulitoa sare ya 2-2, na baadaye second leg, maana yake kule nchini Misri, tulitoa sare ya bila kufungana ya 0-0, jambo ambalo lilipelekea wao wakafuzu kwa magoli mengi ya ugenini, unanielewa? Kwa goli la ugenini, unanielewa? Ndio maana wao wakafuzu. Hiyo ilikuwa mwaka 2018. Al Masry iko nchini Misri na inacheza ligi ya Botola, ambayo ligi hiyo ipo nafasi ya kwanza katika viwango vya ligi barani Afrika. Sisi tupo nafasi ya 4, ila wao wako kwa nafasi ya 4 kwenye ligi kuu pale nchini Misri. Sisi tuko nafasi ya pili kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ni ligi mbili tofauti ambazo zina mizania tofauti, kila mmoja ana ubora wake kwa aina yake. Ni jambo ambalo tunakwenda kutazamia tutapata mchezo mzuri kwa sababu ya aina ya ligi ambazo timu zote mbili Simba na Al Masry wanatoka. Lakini uwekezaji mkubwa ambao wameufanya Al Masry msimu huu wa bilioni zaidi ya 55 kwenye kikosi chao.
Kwenye kikosi chao.
Hilo ni jambo pia linalofanya mchezo huu uwe na msisimko wa hali ya juu. Lakini mabadiliko ya benchi ya ufundi wa klabu ya Simba kuja kwa Mwalimu Fadlu na benchi lake la ufundi, uwekezaji ambao amefanya Mohamed Dewji Mo, kusajili wachezaji wazuri na progress ya Simba unaona sasa inaenda vizuri. Ni jambo pekee nalo pia litapelekea mvuto wa aina yake katika mchezo huu wa robo finali ya kwanza na ya pili kwenye kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu. Tunatarajia wana Simba na Runyasi, msimu huu sio msimu wa kubakia robo finali. Ni msimu ambao tunataka tufanye kila tunaweza ili kupita hatua hii kwenda kuna hatua inayofuata. Ukiangalia mechi ya kwanza itakuwa ni mwezi wa 4 tarehe 2 mpaka tarehe 8, tarehe 1 mpaka tarehe 2 pale nchini Misri. Kama tunaanzia away, tumeshaona kwenye group stage namna ambavyo Mwalimu Fadlu na benchi lake la ufundi na wachezaji wake ambavyo wameweza kwenda na tactical approach ya away game, umeelewa? Na mwisho wa siku umeona tulienda Al Tripoli pale nchini Libya tukatoka bila kufungana, pamoja na ubora ambao walikuwa nao. Tukaja kunufaika kwenye mechi ya nyumbani tukapata bao 3. Tumeenda CS Constantine tukapata matokeo. Tumeenda na Bravos tukatoa sare ya 1-1. Maana yake Simba sasa hizi ikienda away ina possibility ya kupata sare au kushinda kulingana na aina ya opponent ambayo inakutana nao. Kwa hiyo inawezekana msimu huu tukaanza vizuri ugenini tukamalizia vizuri nyumbani tarehe 8 mpaka tarehe 9 Benjamin Mkapa, na sisi hao tukaingia quarter final, semi final ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara nyingine tena.
Lakini kuna maneno baada ya draw hilo ambayo imefanyika. Wengi walitegemea mngepangwa na Stellenbosch kutoka kule Afrika Kusini, lakini baada ya kupangwa na Al Masry kumekuwa na shangwe sana mtaani, wapinzani wenu wakifurahia sana hiyo draw, kusema kwamba Simba mmedondokea kwa jitu zitu, jitu poli ambalo linaweza kuwafanya msijitape tena na ubaya ubwela.
Sisi mashabiki wa Simba ndio tulikuwa tunatamani tucheze na Stellenbosch kwa sababu hii urahisi wa kufika South Africa.
Moja.
Tulitamani twende tukaisupport timu yetu ya Simba Sports Club ikicheza mchezo wa robo finali kwenda nusu finali. Yaani ushindi uanzie mechi ya kwanza, tusitegemee tu mechi ya pili, unanielewa? Na ndio maana mashabiki wengi tulitamani Simba apangwe na Stellenbosch ya South Africa ili tutoe basi 10 za kwenda South Africa. Logistics ya kwenda South Africa kutoka Tanzania ni rahisi kuliko kwenda Misri, unanielewa? Na ni rahisi na ni cheap. Ndio hicho ambacho kilikuwa kinatupelekea tutamani hivyo. Hao wenzetu kutucheka tumepangwa na Al Masry, wao waendelee kucheka. Sisi tumeshacheza Wydad Casablanca, ametutoa kwenye hatua ya robo finali kwa njia ya mikwaju ya penalti. Maana yake tulikuwa na uwezo wa kumtoa, ni padogo tu. Tumecheza na Kaizer Chiefs, kashinda kwa bao 4, hapa tumeshinda bao 3. Tukatolewa na aggregate ya magoli. Tumetolewa na Orlando Pirates kwa mikwaju ya penalti, unaelewa? Maana yake Simba kuna pahala padogo ambako alikuwa anakwama. This time around tumekuja na majibu yote. Why tunaferi kila sehemu robo finali. Mwaka huu ni mwaka ubaya ubwela, mwaka wa sisi Simba kuingia nusu finali. Mizizi yote tunakata, utepe tunakata, uteja tunakata, na sisi tunaingia robo finali, nusu finali ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo wache waendelee kuongea, na wanaongea kwa sababu wao hawamo. Wao wamepangwa na Ikwiriri FC. Sisi kwenye draw ambayo imefanyika pale nchini Qatar, Doha, semaji la CAF Ahmed Ally alikuwa ni mmoja wapo ya viongozi kutoka na klabu ya Simba waliopewa special invitation, maana yake mwaliko maalum na CAF kwenda kuwitness ile event pale nchini Qatar.
Qatar.
Wao hawajakwenda kwa sababu hawamo.
Afu katika hilo
Lakini CEO wetu Bizubeda Hassani Sakuru, mwanadada huyu mtendaji, ni miongoni mwa viongozi waliopewa mwaliko maalum kwenda kuhudhuria na CAF, kwenda kuhudhuria ile event ya uchezeshaji wa draw. Wenzetu hawakupewa mialiko, kazi yao wamekwenda Morocco, wamejipeleka, ilikuwa kukaa nje kuvizia watu maarufu na kupiga nao picha.
Maana ina maana mnarusha vijembe hapo.
Ali kama alikwenda Morocco alijipeleka, kazi yake ilikuwa ni kupiga picha na watu maarufu nje ya ukumbi. Hata siti
Alafu Ahmed Ally anasema atacheza ngoma.
yake haikuonekana, lakini siti ya Ahmed Ally imeonekana, imeandikwa kabisa Ahmed Ally from Simba Sports Club.
Nimemnukuu Ahmed Ally anasema eti alienda kucheza ngoma Morocco.
Kazi yake ilikuwa kucheza ngoma pale nje
Mbona kwa nini Ahmed Ally alisema hivyo?
na kukata viuno pale nje.
Kwa nini Ahmed Ally alisema hivyo?
Kwa hiyo alikwenda kuburudisha watu pale nje.
Kwa nini?
Sio mgeni maalumu. Kazi yake ilikuwa kwenda kuburudisha wageni maalum.
Sasa kwa nini nyinyi watu wa Simba mnapenda sana kurusha vijembe baada
Sio vijembe, Simba ni kubwa brother. Kaka, Simba sita Afrika kaka. Usisababisha timu hiyo ngogo wa kijani kaka. Huwezi kufananisha kabisa. Wao wangapi Afrika? Nani wajua?
Kwa hiyo mnatinga nusu finali.
Kaka, sisi nusu finali tunakwenda, maneno haya hifadhi. Hii Mnyasa Media, hii clip hifadhi. Simba anakwenda nusu finali na Simba atacheza finali msimu huu na Simba atachukua kombe la Afrika msimu huu.
Bana mtamfunga Zamalek.
Hifadhi maneno haya. Nakwambia hifadhi maneno haya.
Dr. Mo kabisa.
Yemuga, yemutamba. Togamba mukia kwamba tulibene basa. Tulibene ugumusi humwaka ni wachu, yani mwaka huu ni wa kwetu. Chiha cha kwetu Kigoma, huu mwaka ni wachu, huu mwaka ni wachu. Unaelewa vizuri? Yani mwaka huu ni wa kwetu, huu mwaka.
Kwa lazima mshinde yani.
Kaka, hii clip ikate, hifadhi maabara, hifadhi kwenye maktaba, na siku ya finali wakati tunachukua, Mungu atupe kibali cha uhai mimi na wewe. Tutakuwa wote pale Benjamin Mkapa. Najua utakuwepo Mnyasa.
Nitakuwepo.
Nitakwambia kile kipande sasa kipandisha, alafu ni collaborate kaka. Simba mwaka huu inafikiza finali ya CAF na inachukua kombe la CAF, inaacha Tanzania.
Kwa maana hakuna kuwazuia nyinyi.
Hayupo kaka, nani? Nani? Nani kaka?
Simba Fadu hiyo.
Kaka, hii Simba Fadu na hatari kaka. Hii Simba Fadu kuna watu waligoma juzi, wakakataa kutoka uwanjani. Na Mungu kapigwa mpira, pumzi ya moto inapumulia vifuani, wakatoka nje wote. Unakuwaona?
Bwana.
Kaka, ukuona kaka, na Mungu akataka kukimbia uwanja kaka.
Kwa hiyo ni ubaya ubwela.
Tashata zilikuwa ndefu bwana. Pa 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 pa. Watu wanaomba maji kibande dakika 5. Tutoke nje wazee tutoke nje. Watatu hawa wanakataa kutoka nje. Mgunda akamwambia rudi nje huko. Rudi ndani huko. Tunawalipa mishahara kwa ajili ya kucheza. Rudi ndani mkacheze. Hii Simba hatari.
Hatari hiyo.
Alikujaga hapa rasimekana apigwa mpira akataka kukimbia. Akahisi tuko 20. Mpira ukasimamishwa, akamwambia refa, hesabu wachezaji.
Hesabu.
Wakaanza kuhesabu wachezaji huko. Umeona wako 11, hao watakuwa kwa chini. Waarabu joto saa 10 hiyo Benjamin Mkapa jua liko utosini. Waarabu wanaomba maji kila dakika 2 maji ya kunywa.
Kwa hiyo Simba hii inaweza kacheza uwanja wowote Afrika.
Kaka, hii Simba hatari. Simba balaa brother. Hao Zamalek tucheza nao mwaka 2003 International Cairo, kiwanja ambacho kinachukua mashabiki 80,000. Tulimtoa kwa mashindano ya CAF. Muulize, hataki kusikia. Mimi nakwambia baada ya draw kutoka Zamalek wanaomba dua kila siku, wanafunga na kuzikiri. Wanataka kukutana na Simba, wanataka Simba itoke mapema.
Ni ubaya ubwela huo.
Kaka, hii Simba hatari kaka. Na mimi nitakuwa ni mshabiki wa kwanza Maarufu nitakayepiga kombe, nitakayepiga picha na kombe la CAF. Mashabiki wote wa Yanga hawataweza kupata nafasi hiyo. Mimi peji yangu itakuwa na picha ya kombe la CAF. Kama wewe peji yako haina picha la kombe la CAF, usibishane na mimi bwana. Unaona vizuri mwaka huu.
Kwani ubaya ubwela wewe?
Kaka, sisi hao.
Nikushukuru sana Dr. Mo, na tusubiri tuone Simba kama itafika nusu finali na kutinga hatua ya finali.
Ibidhillah, Allahumma inshallah tutafika kwa uwezo wa Mungu.
Mtafika. Shukrani sana.
Kila heri.